Kujua wewe kila siku na kila saa Bwana, nauona wema wako, nauona wema wako, sema kila siku, kila saa, mwaminifu kila siku, kila saa, wewe Bwana mwaminifu Bwana.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, saa yako imefika ya kuzungumza na watoto wako kila mahali waliko ndani ya nchi hii na nje ya nchi hii. Bwana, asante kwa sababu umeachilia neema hii kubwa, walio karibu na walio mbali wapate kupokea neema ya neno hili kwa habari ya kumshughulikia yule joka shetani anapoushambulia uzao wa mwanamke katika ulimwengu wa roho. Asante kwa nguvu zako Yesu, asante kwa mamlaka yako yenye nguvu, asante kwa sababu upo mahali hapa na kwa kila mmoja ambaye anatusikiliza majira kama haya. Nami naachilia nguvu za Mungu kila mahali, nguvu ya damu ya Yesu kila mahali, uwezo wa kufunguliwa, uwezo wa kuwekwa huru, nguvu ya damu ya Yesu iponyayo ianze kutembea sasa, ianze kupita sasa katika ulimwengu wa roho, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Mungu Roho Mtakatifu, wewe ambaye ni mwalimu uko mahali hapa ili kusema nasi, ili kusema na kanisa, ili kupigana upande wetu na upande wao. Baba, ninatamka ushindi katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Baba, hujawahi kushindwa na jambo lolote. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Tukae. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunamshukuru Mungu. Leo ni siku yetu ya 4 ya semina inayoruka moja kwa moja kutoka mahali hapa Moravian Tabata kupitia TV ya Rabi, au ukiingia kwenye YouTube channel yao au kwenye YouTube channel ya kwangu inayoitwa MGMN TV Mwalimu Grace, basi utapata mafundisho haya moja kwa moja, lakini pia utapata baadhi ya vipindi vingine ambavyo nimeshafundisha kwenye maeneo mbalimbali na vyenyewe vitakusaidia kufunguliwa na kuwekwa huru. Somo tunalotembea nalo kwa wiki hii ni kwa habari ya maombi ya vita. Maombi ya vita ni eneo pana sana, lakini pia ni kusisitize wewe unayetusikiliza na kutuandalia uweze kuwa unachukua hatua ya haraka kufanya maombi ya vita, ama kwenye kuombewa ombewa, anza kuomba. Na tunaangalia kupitia neno la Mungu kwa habari ya uzao wa mwanamke, kumshughulikia shetani na uhalali wake alio nao kwa uzao wa mwanamke katika ulimwengu wa roho, kushughulikia shetani kwa sura ya nyoka kwa uzao wa mwanamke katika ulimwengu wa roho. Na huyo shetani amekuwa akionekana kwa njia ya ndoto wazi wazi, ana rangi nyingi, kuna nyoka wanaoonekana, kuna nyoka wasioonekana. Haleluya, haleluya. Ana rangi nyekundu, ana rangi ya pinki, ana rangi nyeupe, ana rangi ya gold, ana rangi ya dhahabu, ana vichwa zaidi ya kimoja. Kwa hiyo wewe ambaye unapita kwenye huo mpambano, basi Mungu akusaidie sana katika somo hili kuingia kwenye maombi Lakini pia kuna majoka mengi, watu wamekuwa wakiua nyoka wengi sana. Mungu anatakiwa akupe hekima na ufahamu namna ya kupambana na kushughulika. Somo letu ni uzao mwanamke, kumshughulikia shetani kwa sura ya joka katika ulimwengu wa roho pamoja na uhalali wake. Na tumemwangalia mwanamke kwa sura mbili. Sura ya kwanza, mwanamke kama mama, mwanamke kama kanisa, kanisa kama jengo, kanisa kama mtu ambaye ni mwili wa Kristo. Kwa hiyo hapa tuko wote, tumo wote. Yule joka ana hasira sana na wewe, anatamani amalize maisha yako, lakini Mungu wa mbingu na nchi aliye hai atakulinda mpaka saa yako ya mwisho. Haleluya. Na tumeangalia uzao pia kwa aina mbili. Mwanamke kama mama anao uzao ambao ni watoto wake. Mwanamke kama kanisa ambalo ni jengo, na yeye ana uzao ambao ni washirika wa lile kanisa, wanaoabudu kwenye lile kanisa. Hawa nao ni uzao wa mwanamke kwa kanisa kama jengo. Lakini pia kanisa kama mtu ambaye ni wewe na mimi, pia tuna uzao. Tuandike aina zote za mafanikio ulizo nazo, huo nao ni uzao wako. Mipango ya mafanikio, aina mbalimbali za mafanikio ulizo nazo, ziangalie kama uzao unapopambana na yule joka. Naongea na watu hapa, haleluya kanisa, angalia kwa sura hizo ili uweze kuomba. Ndio maana kuna majoka yanaonekana kwenye mabanda ya kuku. Huo ni uzao wako. Ghafla baada tangu umemwona yule nyoka, hali yako ya wale biashara ya kuku imeenda vibaya. Mwingine akaniambia, mwalimu, nyoka yuko kwenye bwawa la samaki, tena kambale. Wataalamu wa samaki wanasema kambale, nyoka hawezi kukaa kwa kambale, ni mkali mno, si nyoka wa kawaida. Kuanzia hapo samaki walianza kufa na kupungua, wanakufa wanapungua. Na kwenye ndoto anamuona nyoka ni mjamzito, tumbo limejaa, kaja kukuingiza hasara tu. Kwa jitahidi unaposikia somo unaunganisha tunakokwenda. Haleluya. Sifa mojawapo ya mwanamke, anaweza kuzaa, ana uwezo wa kuzaa. Na tumeangalia uzao kwa sura tofauti tofauti, na analo tumbo la uzazi. Tumbo la uzazi ni kibebeo cha yule mtoto. Kanisa lina tumbo la uzazi. Ukiona kanisa halizai, kanisa kama jengo, makanisa tofauti tofauti kwa majina yao. Ukiona kanisa halizai, watu hawaokoki, hawafunguliwi, wako pale pale, hakuna uamsho, kila kitu kinachelewa, manake huo uzazi umezuilika katika ulimwengu wa roho. Haleluya, haleluya. Mwanamke kama mtu ambaye ni wewe, kama mwili wa Kristo, unalo tumbo la uzazi. Tukikuona uzai na kuongezeka kwenye mafanikio, kuna tatizo. Kuna tatizo. Je, mtoto yumo tumboni au bado hajaingia tumboni? Sasa ninaongea lugha za rohoni sana. Haleluya, amen. Kwa hiyo nenda namna hiyo, tunapoongea habari ya uzao, nenda unaangalia aina ya uzao ulio nao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo mama ana uwezo wa kuzaa, analo tumbo la uzazi, na tumbo la uzazi ni kibebeo cha mtoto akiwa tumboni. Kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ile ya 12. Somo hili ni zuri sana na Mungu ameliachilia ili wewe ambaye unataabika na mambo haya, Mungu aweze kukusaidia sana, uweze pia kujua vita hii ilikuwa inatoka wapi. Na nimekwambia namna ya kushindana vizuri, fanya maombi ya toba, kwa sababu yule joka anao uhalali. Sitaweza kurudia sana nilikotoka, Angalia somo la siku ya kwanza, utapata wapi tumetokea. Uhalali mwingi, lakini pia hata jana niliweza kurudia tena kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 12 na mstari ule wa kwanza na kuendelea kidogo. Tazama ubao mwalimu, tuweze kusoma pamoja. Haleluya waombaji, haleluya wanajeshi wenzangu, haleluya wapambanaji wenzangu, haleluya mashujaa wa imani. Amen. Tuanze kusoma. Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji la nyota 12. Nipandishie kidogo. Naye alikuwa ana mimba akilia, akiwa na uchungu na kuumwa katika kuzaa. Weka pause kidogo. Huyu mwanamke ana mimba akilia, yani muda wa uzazi ulipofika alionekana analia akiwa na uchungu, ni maumivu makali na kuumwa katika kuzaa. Tukimchukulia mwanamke kama kanisa ambalo ni mwili wa Kristo, ambao ni wewe na mimi, unayo mimba ya aina mbalimbali ya mafanikio, una mimba za watoto, kuna waliozaa na ambao bado hawajazaa. Katika ulimwengu wa roho, kwenye ile mimba ya mafanikio ulio nayo, unaonekana unalia, una uchungu. Huwezi kulia bila sababu ya kufanya ukalia. Uchungu wakati wa kuzaa, muda biashara inatoka, muda wa kupanda cheo, muda anamaliza shule, muda wake wa kuolewa, muda wake wa kuoa, linapita jambo gumu, linaharibu ile mimba, linamvuruga yule mtoto. Naongea na mtu hapa, huyu mama ana mimba, huyu mwanamke ana mimba, analia akiwa na uchungu na kuumwa katika kuzaa. Si unafahamu kwamba kuna watoto saa mitani lazima aumwe sana. Ukimleta nyumbani yuko vizuri, ukikaribia eneo la shuleni anaanza kuumwa kama vile hukumtoa kwa daktari. Nyumbani kapona, hospitalini katoka, muda anaingia shule anaanza kuumwa tena, anadondoka, anazimia, wanamzuia kuendelea. Ndio maana tukizungumza kwamba mimba inaweza ikamsumbua mama mjamzito, inaweza ikamsumbua kweli. Mtoto anaweza akafia tumboni, ndio. Mimba inaweza ikaharibika, ndio. Mwanamke anaweza akapigwa utasa, ndio. Tumbo la uzazi linaweza likafungwa kabisa. Mtoto anaweza akafia tumboni au akazaa mtoto akafa baada ya uzazi. Ndio maana unashangaa biashara imeanza ikafa. Naongea na mtu hapa. Yes. Umejitahidi, wazazi wamejitahidi, amemaliza mpaka PhD, muda anaingia kazini apate muujiza wake, akaumwa kansa ya ini. Yaani kwa hiyo kazi yake, hela yake ni matibabu ya kansa ya ini. Hii si hali ya kawaida. Lazima tupambane katika jina la Yesu. Haleluya. Mstari wa 3. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu lilikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7. Weka nukta kidogo. Hata kama hatujakupa tafsiri na maana yake, angalia tunachopambana nacho. Joka kubwa jekundu, vichwa 7, andika kwenye notes zako, pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7. Pambana navyo vyote, hata kama hujui maana, hujui tafsiri, hujapata ufunuo vizuri kupitia neno, isikusumbue. Wewe jua tu nitapambana naye. Haleluya. Mstari wa 4, Biblia inasema, na mkia wake Unakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Ule mkia wake unakokota, una uwezo wa kubeba, una uwezo wa kuvuta. Zile nyota za mbinguni ni wale malaika zake. Ndio maana mshambulie kuanzia kichwani mpaka kwenye mkia. Amen. Ndio maana wengine wanatokewa na nyoka, lakini yuko nusu, ni mkia tu, huku mbele haonekani. Wengine wanatokewa na nyoka ambaye mkia hauoni, kichwa hakioni, anaona tumbo tu. Haijalishi, pambana, pigana hiyo vita. Haleluya, haleluya. Na lile joka likasimama mbele ya yule mwanamke. Jana tumeongea sana habari hii. Aliye tayari kuzaa mtoto, aliye tayari kuzaa mafanikio, aliye tayari kuzaa maono aliyo nayo, ili azaapo amle mtoto wake. Mstari wa 7, atakapozaa amle yule mtoto. Hii si hali ya kawaida. Umewahi kujiuliza kwamba kanisa linafanya uinjilisti vizuri, watu wanaokoka, wanabatizwa, hata kama hawajabatizwa, ghafla wale watoto waliozaliwa wanaondoka wote, wanakufa wote, mnabaki kama mwanzo. Lakini wale wenye mzigo wa kuliombea kanisa, angalieni majoka mnakutana nayo katika maombi yenu, wazi wazi, kwa ndoto au kwa maono. Unamuona wapi? Nimeingia makanisa mengi sana, waombaji wakikaa na mimi wananiambia, mwalimu, namuona nyoka yuko kwenye madhabahu, namuona nyoka yuko katikati ya kanisa ndani. Mwalimu, nikifumba macho namuona nyoka kwenye malango ya kuingilia, namuona nyoka kwenye mipaka ya eneo la kanisa. Namwambia unasemeshwa lugha ya rohoni, manake wewe ndio umepewa mzigo wa kupambana naye. Kwa nini watu wengine hawaoni? Kwa nini watu wengine hawaoni? Ni wewe tu unayeona, ni wewe tu unayetokewa. Kuna wakati linapokutokea lina vita na wewe, au lina vita na wanafamilia, au lina vita na ule ukoo, au unabebeshwa mzigo wa nchi. Haleluya waombaji. Mstari wa 7 Biblia inasema, nimeluka naenda wa 7. Mstari wa 7 Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni. Tusome. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Lile joka nalo likapigana nao pamoja na malaika zake. Kulikuwa na vita mbinguni. Mahali unapomuona, mahali anapoonekana, panakuwa na vita kwenye lile eneo. Unapomuona ameingia, ni mlango wake na njia yake. Anapoishiria ni mahali anapokaa. Ndio maana anaweza kuingia ndani ya mtu, ndani ya vitu, ndani ya majengo, ndani ya ardhi, ndani ya ofisi, ndani ya kazi zenu. Inategemea umekutana naye wapi, unamuona wapi. Baba mmoja akaniambia, mwalimu, kila ninapotaka kuvuka kwenye mafanikio yangu, ninaendea sasa nianze kupata baraka ya mafanikio, anapita nyoka mwenye madoa madoa meupe na meusi. Huyo ni nini? Ni kobra, eh? Anasema kila mara anaambia waziwazi kwa ndoto au kwa maono, waziwazi. Na haombi yule baba. Baada ya hapo alisema, mwalimu, kila nilichokuwa nimekianzisha kwenye yale mafanikio kinakufa chote, kinapuputika chote. Anaanza tena upya. Ila huyu baba hakati tamaa, lakini namwambia hivi, kwa nini ushtuki kwamba sio nyoka wa kawaida? Anasema ndio hapo mwalimu, ndio hapo. Mwingine akaniambia, mwalimu, kama unavyosema kila mtu aombe kwa imani yake, kwamba hata kama ni mgambo omba, hata kama una nyota moja omba. Akasema sasa sisi mgambo tumekomea hapo, labda wewe mwenyewe kwa mamlaka yako kidogo utusaidie. Kapambana. Nikaambia ni rahisi sana kushughulika na huyo nyoka, ila tu hauna elimu ya kutosha, mistari ya kutosha na mifano ya kutosha kibibilia uweze kupambana. Haleluya.
Haleluya, haleluya. Vita, vita kubwa, kwa sababu yule joka amesimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa na amekuja kufanya vita, ameleta vita. Mikaeli na malaika zake wakapigana yule joka, yule joka nao akapigana nao pamoja na malaika zake, ambao Biblia inawaita mapepo, nguvu za giza, falme na mamlaka, mashetani wa aina zote, amekuja nao. Nikamwambia yule baba, ulikuwa humuoni nyoka peke yake, ulikuwa unamuona shetani kaja kukuzuia, kaja kuua, kaja kuharibu, kaja kuangamiza hali yako ya uchumi katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Unapoingia kwenye maombi ya aina hii, nikupe usemi huu sasa. Chukua hatua ya haraka kupambana kwa njia ya maombi. Chukua hatua ya haraka kumshughulikia kwa njia ya maombi. Chukua hatua ya haraka kupigana naye kwa njia ya maombi katika ulimwengu wa roho. Nimeongea habari ya hatua ya haraka. Usiwe mzito, kataa hali ya uzito, kemea hali ya uzito, ikatae hali ya kujidharau ya kwamba mimi siwezi. Biblia inasema ndani yetu tuliong'olewa na kuondolewa roho ya uoga, tukapewa roho ya ujasiri katika jina la Yesu. Sisi ni majasiri. Sema mimi ni jasiri, nitapambana naye, nitapigana naye, nitamshambulia kwa msaada wa Bwana katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Biblia inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Damu ya Yesu ni silaha, ni silaha kubwa ya kukusaidia wewe kupambana. Kwenye kile kitabu cha Efeso sura ile ya 6 kuanzia mstari wa 10 mpaka wa 18, Biblia inasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Kwanza uwe hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Lakini kwa sala zote na maombi, manake uwe na aina mbali mbali za sala, pambana naye. Aina mbali mbali za sala, pambana naye, pambana naye. Waefeso sura ile ya 2 mstari wa 1, Biblia inamtaja shetani kama roho atendaye kazi ndani ya wana wa kuasi, mfalme wa uwezo wa anga, mfalme wa uwezo wa anga, roho atendaye kazi ndani ya wana wa kuasi. Shetani ana wana, shetani ana watoto. Ngoja nikusomee Waefeso sura ya 2, Efeso 2 mstari wa kwanza. Waefeso sura ile ya 2 na ule mstari wa kwanza. Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza. Nitakusomea kwenye Biblia yangu. Biblia inasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa ndani ya wana wa kuasi. Ile roho inatenda kazi, inafanya kazi ndani ya wana. Shetani anao wana, shetani anao watoto wake. Si tu kwamba tunashughulika na yule joka kawaida, tunashughulikia pia ufalme na uwezo alio nao. Amen.
Mfalme wa uwezo wa anga. Mahali anapoonekana amekuja kama mfalme na anao uwezo. Kulipokuwa na vita mbinguni, alionekana kama mfalme mwenye uwezo, lakini Biblia inasema walimuondoa pamoja na ufalme wake, na mahali pake pale mbinguni hapakuonekana tena. Haleluya, haleluya. Mathayo sura ile ya 3 mstari wa 7, tuwaone watoto wa shetani, watoto wa yule joka. Mathayo sura ile ya 3. Mathayo sura ya 3 na mstari wa 7. Mathayo sura ile ya 3 na mstari wa 7. Biblia inasema hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Enyi wazao wa nyoka. Aliona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo, lakini katikati yao akasema, humu kuna wazao wa yule nyoka. Ila na wao walikuwa wamekuja kwenye ule ubatizo. Kuna watu wamekubali kabisa kuwa watoto wa yule joka, wamekubali kufanya kazi na nyoka kabisa. Na aliongea hivyo maana alijua hii ni vita. Hawa hawajaja kwenye ubatizo, ila wanataka kuangamiza. Hawajaja tu, wamekuja kuangamiza. Amekuja kuangamiza. Naongea na mtu hapa, miongoni mwao. Wakati Yesu amewachagua wale wanafunzi wake, amemaliza kuwachagua, lakini aliwaambia hivi, katikati yenu, miongoni mwenu kuna shetani. Aliwaambia mapema, ila hawakuelewa sana mpaka alipokuja kuyafafanulia baadaye. Miongoni mwao unaweza ukawa na watu kwenye familia, kazini, watu walio karibu sana na wewe, kumbe ni wazao wa nyoka. Na ukianza kushughulika na haya majoka, utaanza kugundua mmoja baada ya mwingine, kumbe na huyu ni adui, na huyu hakuwa upande wangu, na huyu si wa kwangu. Tuna watu wengi sana katikati ya magomvi waliwahi kukwambia, tutaona kama utaendelea, tutaona kama utasimama, tutaona, tutaona, tutaona. Hicho ni kizazi cha yule nyoka. Hizo ni lugha za kichawi, hizo ni lugha za vita. Angalia hali ulio nayo, angalia na majoka yanayokuja kwenye ndoto, angalia na unayoyaua, na umeyaua bila hata kufanya maombi. Baada ya kuyaua, ingia kwenye maombi ya haraka, omba. Haleluya, haleluya. Mathayo sura ile ya 12. Mathayo sura ya 12 mstari wa 34. Tunaangalia watoto na uzao wa yule joka. Mathayo 12 mstari wa 34. Neno la Mungu linasema, enyi wazawa wa nyoka, huo ni uzao. Enyi wazawa wa nyoka, wamezaliwa na yule joka katika ulimwengu wa roho. Sasa mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu hunena ya ujazayo moyo wake. Yule joka ana kinywa, anaweza kuzungumza ndani mwao. Mwingine akaniambia, mwalimu, sielewi huyu nyoka anatokea wapi na yuko wapi, simuoni, ila huwa anakuta gamba lake tu. Nikamwambia, unalikuta wapi? Kwenye mlango wa kuingilia sebule, tena ndani, sio nje. Nikamwambia, maana yake Mungu anakusemesha, una vita kwenye malango yako ya uchumi. Analitoa, anapeleka, anakuta tena. Nikamwambia, mkachukua hatua gani? Yaani mwalimu, ilibidi tukusanye vitu, tukawa na mafimbo jikoni, sebuleni, chumbani, store, kwenye makabati.
Hatukumuona. Tukamwaga petroli mule ndani. Nikamwambia mliondoaje sasa mpaka harufu hiyo ikaisha? Mwalimu hatumuoni huyo nyoka. Majoka wanakuta tu gamba la yule joka. Gamba la yule joka amejivua mule ndani. Unajua kuna wakati pia Mungu anasababisha uone, anasababisha ujue, uweze kuomba. Lakini pamoja na kwamba Roho Mtakatifu ameyaweka wazi sana, anatamani wewe uingie kwenye maombi. Haleluya. Maswala au jambo la kusema ya kwamba mimi sijui kuomba na kuondolea kuanzia leo. Hakuna ambaye hajui kuomba. Biblia inasema kwenye Warumi sura ile ya 8 mstari wa 26, kadhalika Roho naye hutusaidia katika udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Roho mwenyewe hutusaidia katika udhaifu wetu, katika madhaifu tuliyo nayo ya kutokujua kuomba. Yeye atatufundisha kuomba, atatusaidia kuomba, atatuwezesha kuomba. Wale ambao hamjui kuomba kabisa, anza namna hii: Roho Mtakatifu nisaidie kuomba, nisaidie kupambana nalo. Ukiwa unasema hilo neno, ghafla nguvu za Mungu zinaingia ndani yako. Alafu kuna hali ambayo huwa inawatokea wengi, ghafla anaanza kuongea maneno ambayo hakuwa nayo. Ujue Roho Mtakatifu ameingia kazini. Wanaojua kunena kwa lugha, nena kwa lugha muda mrefu. Wasioweza kunena kwa lugha, tamka damu ya Yesu, jina la Yesu, damu ya Yesu, jina la Yesu, shambulia, vunja, angamiza. Yani hakikisha kwa jina la Yesu namshambulia, kwa damu ya Yesu navunja, kwa damu ya Yesu nabomoa. Roho Mtakatifu nisaidie kuomba. Ghafla anakuongezea mwendo wa yale maombi. Amen. Amen. Majoka na wana wa majoka. Haleluya. Hatujui kuomba ipasavyo. Atatusaidia kuomba ipasavyo. Atatuombea, ataomba ndani yetu kwa kuugua. Kuugua ni mzigo wa maombi, ni upako wa maombi, mzigo wa maombi kumwatamia mtu. Baba mmoja akaniambia, mwalimu, kwa kweli kuomba kwangu ni dhaifu sana, lakini ulipokuwa unaongea kila mmoja aombe, nikamwambia Roho Mtakatifu, mambo ya nyumbani kwangu ni mengi na ni magumu, nisaidie kuomba. Alisema hivi, alisikia nguvu ya Mungu imemchukua, akasimama kutoka kwenye kiti, aliomba kwa kutembea ndani, chumba kwa chumba, sebuleni, jikoni, bafuni, chooni, anagusa kila mahali, maneno yanamtoka ambayo hakuwa nayo. Akamaliza, akazunguruka nje, akazunguruka nje, akarudi ndani, akasema, mwalimu, niliomba zaidi ya masaa 4 kwa mara ya kwanza. Baada ya hapo, hivi tunavyoongea, ameshapata kazi. Nikamwambia hakuna ambaye hajui kuomba, ila hakuna chuo cha maombi, hakuna fundi wa kuomba, ni Roho Mtakatifu peke yake. Hakikisha unaanza naye, hata kama huwa unaomba unachoka, mwambie Roho Mtakatifu niongezee nguvu, bado naiona vita mbele yako. Ghafla nguvu zinaongezeka, mistari mbali ya Biblia inakuja, maneno yanaongezeka kwenye kinywa chako, ujasiri na uchovu unaondoka katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Shetani ana majoka na ana watoto wake. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa 10. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa 10. Biblia inasema katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Kwa hiyo kuna watoto wa Ibilisi. Biblia inasema yule joka ni Ibilisi Shetani pamoja na malaika zake. Shetani anao wana, anao watoto, na ndani yao kuna wachawi, kuna waganga, kuna washirikina, wapiga ramli, Wapandisha mapepo, wanaofanya kazi na majini, wanaokuendea mara kwa mara kwenye madhabahu za waganga wa kienyeji ili kuvuruga maisha yako, wamekubali kutumika naye. Tutakapokuwa tunayaangamiza, Mungu ataangamiza sana katika jina la Yesu. Yohana sura ile ya 8 mstari wa 44. Watoto wa shetani wana sifa moja na baba yao, wana kazi sawa na baba yao. Yohana 8:44. Yohana sura ile ya 8 mstari wa 44. Biblia inasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mzipendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa uongo. Nisikia Biblia inachoongea. Haleluya. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Biblia inasema shetani ni muuaji, ni mwizi. Akija anaiba, anachinja, anaharibu. Alikuwa muuaji tangu mwanzo. Joka na watoto wa majoka ndani yao wana roho ya mauaji, wana roho ya kuua. Roho ya mauaji iko ndani yao, roho ya kuua imo ndani yao. Wote mmeona alivyoingia kwenye familia ya mzee Adam kilichotokea. Alivuruga ule mji, aliharibu ule mji. Majoka kwa uhalali wake. Shetani alikuwa muuaji tangu mwanzo. Ndio maana akiingia mahali mauti utaiona. Ameingia wapi? Amekaa wapi? Ameishiria kujificha wapi? Aliingia kaka kwenye mguu, mauti kwenye mguu. Ameingia shambani, mauti shambani. Amekuja kuua. Amekuja kuua. Aliingia kwenye mwili, amekaa wapi? Namuona yuko sehemu fulani ya mwili, kaja kuua lile eneo. Kaja kuua lile eneo. Amekuja na mauaji, na hajaingia peke yake. Ameingia na wachawi, ameingia na waganga, ameingia na washirikina, ameingia na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Laiti ungelijua mapema, usingepigana hiyo vita kizembe. Ungepigana zaidi. Ongeza muda wa kuomba, ongeza siku za muda wa maombi ya vita. Maombi ya vita lazima uombe muda mrefu. Omba mpaka unaona matokeo. Omba mpaka hulioni tena. Omba mpaka halionekani tena. Haleluya, haleluya. Omba mpaka wazee wa mila watoe taarifa, yule nyoka wa familia hatumuoni au amekufa. Mpaka watoe taarifa. Amen. Kuna familia mimi niliomba nayo zaidi ya siku 20. Siku ya 21 yule nyoka akafa. Na mzee wa ukoo akatoa taarifa kwa baba yao, nyoka wa ukoo tumemkuta amekufa wakati naenda kumpa chakula alfajiri. Nikasema safi. Lakini angalia muda tulioenda nao, siku 21. Wao wakifumba macho wanamuona, mimi nikifumba macho namuona, nawaambia bado, bado, bado. Ilipofika siku ya 20 nikasikia kumshukuru Mungu pamoja nao. Mzee wa ukoo akasema nyoka amekufa. Na akasema hivi, niliambiwa wakati nakabidhiwa hii madhabahu kwamba akifa huyu nitafute mwenye nguvu zaidi ya huyu, la sivyo mimi nitakufa. Sasa wanangu nisaidieni, mimi nitakufa. Nikamwambia sasa mwenye nguvu zaidi ya huyu ni Yesu. Na yule baba akakubali kumpa Yesu maisha. Akakubali wainjilisti wakaingia kwenye ile familia, kwenye chumba cha yule joka, wakamtoa nje na makorokoro yake yote. Alikuwa na viti, alikuwa na masanduku, alikuwa na mavazi, alikuwa na vyombo vya ibada, vyombo vya chakula, alikuwa na mafimbo, alikuwa na mavigoda, alikuwa na kengele za ibada. Walichoma mlima mkubwa, mzigo mkubwa, vifurushi vikubwa vya yule joka.
Alikuwa anaishi kwenye nyumba ya ukoo, kwenye chumba fulani. Ndio mwisho wake. Sema mwisho wake umefika kuanzia sasa, kwa jina la Yesu. Kufa lazima afe kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Sema amina. Lazima afe tu. Amen, amen. Naomba tuiangalie familia ya mzee Ayubu, alafu tuingie kuomba. Ayubu sura ile ya kwanza. Tasoma taratibu sana ile mstari. Shetani aliingia kwenye ule mji. Tuone mifano hii alafu tutaona namna ya kuomba. Kitabu cha Ayubu sura ile ya kwanza. Shetani ameingia kwenye familia ya Ayubu. Tuanze kusoma. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Weka pause kidogo. Sifa ya Ayubu, alikuwa mkamilifu kwa Mungu wake, alikuwa mwema kwa Mungu wake, alimpenda Mungu wake sana. Mstari unaofuata, mstari wa 2. Kisha walizaliwa kwake watoto 7 wa kiume na binti watatu. Kwa hiyo jumla watoto 10. Tuko sawa? Amen. Haya, mstari wa 3. Mali yake na ilikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watumishi wengi sana. Basi hivi mtu huyu alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Maana alikuwa mmoja wa matajiri wakubwa. Alikuwa na, umeuona huo utajiri ni mkubwa sana, utajiri wa mifugo. Na wafanyakazi walikuwa wanamsaidia, Biblia inasema walikuwa wengi. Mstari wa 4. Nao wanawe wa kiume huenda kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake. Nao wakawaalika dada zao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Basi ilikuwa hapo siku hizo za karamu zao. Karamu manake ibada. Tuendelee. Siku hizo za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, pengine hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Sikiliza, bidii aliyokuwa nayo Ayubu, alikuwa akitoa sadaka kwa kila mtoto sadaka yake. Maanake alikuwa anawaombea watoto wake, wa kiume 7, wa kike 3. Tuko sawa waombaji? Okay, tuendelee. Mstari wa 6. Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujiweka mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Shetani naye alienda kati yao. Wakati wameenda kwenye ibada mbele za Mungu, Shetani naye alikuwa nao, manake haogopi ile ibada. Lakini swali langu litakuwa hapa, uhalali wa kwenda nao mbele za Mungu aliutoa wapi? Haleluya. Mstari wa 7. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huko na humo. Mstari wa 8. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, Mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Mstari unaofuata, ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu anamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi za mikono yake umezibariki, nayo mali yake umeongeza katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyo nayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama yote aliyo nayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Weka pause kidogo. Bwana akamwambia Shetani, tazama yote aliyo nayo yamo mikononi katika uwezo wako. Kwa nini Mungu alizungumza jambo hili kwa Shetani? Kwamba mali zote, watoto wote, kila kitu alicho nacho wako katika uwezo wa mkono wako. Kwa nini Mungu aliliona hilo? Kwamba anaona kabisa huyu joka Shetani mali zote ana uwezo nazo kwenye familia ya Ayubu. Uhalali huu ameutoa wapi? Mungu aliliona hili jambo. Je, Ayubu aliliona au alichelewa kuliona? Tuendelee. Mstari wa 13. Ilikuwa siku moja, ongeza sauti. Ilikuwa siku moja hao watoto wake wa kiume na wa kike walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mjumbe akamfikiria Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakila karibu nao. Mara Waseba wakawashambulia, wakawachukua, wakaenda nao. Naam, wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi kukuletea habari. Ghafla Waseba wakaingia waliko ng'ombe na wale punda, wakawashambulia wale wanaomsaidia kutunza ile mifugo. Kwanza wakawaua kwa ukali wa upanga, alafu wakawaiba wale punda na wale ng'ombe. Tuko sawa? Tuendelee. Vita ya kwanza hiyo, joka akapigana nao pamoja na malaika zake, lakini anaonekana yuko katikati yao. Tuendelee. Huyo alipokuwa kali akinena, akatokea na mwingine na kusema, moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni na kuwateketeza kondoo na wale watumishi na kuwaangamiza. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Nafikiri huyu alikuwa anatoa taarifa hakujua ni moto wa Mungu au ni moto wa yule adui. Wameandika tu moto wa Mungu ulishuka ukaja ukateketeza. Huyo alipokuwa akaja akisema, akatokea mwingine na kusema, Wakalidayo walifanya vikosi vitatu, wakawaangukia ngamia, wakaenda nao, naam, wamewaua wale watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi kukuletea habari. Hii ni vita ya tatu. Wakaja majambazi wengine. Naongea na mtu hapa, naongea na familia hapa, naongea na mwanamke hapa. Angalia hiyo vita ya tatu. Tuendelee. Huyo alipokuwa kali akisema, akatokea na mwingine na kusema, wanao wa kiume na wa kike walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mara tazama upepo wenye nguvu. Rudia tena. Mara tazama upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani, ukaipiga hiyo nyumba pande zake nne, nayo ikawaangukia hao vijana, nao wamekufa, na mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Wakafa watoto wa Ayubu wale wa kiume 7. Hili ni jambo la kawaida jamani. Nyoka alionekana katikati yao, mpaka na kwenye maombi yupo.
wakienda mbele za Mungu yupo, na Mungu anamwambia Shetani, mbona kila kitu alichonacho kiko katika uwezo wa mikono yako? Niko hapa. Uhalali aliupata wapi? Kwa nini Mungu azungumze hili neno kwa Shetani? Ndio niko hapa. Amen. Aha. Ndipo Ayubu akainuka, akairarua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia. Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nikiwa uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana. Mtakuja kuielewa hii lugha ya baadaye. Sasa asemeje? Aliyenipa Bwana alitoa na Bwana amenipa katika huo utajiri, katika hawa watoto, jina la Bwana. Oho. Sura ya pili. Sijamaliza. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Nipe sura ya pili. Ayubu sura ya pili. Mnaiona hii vita? Ule upepo uliowaangamiza wale watoto ulikuwa unatokea mahali. Upepo ulioweza kuiangusha nyumba ya ndugu yao mkubwa, kaka yao mkubwa mmoja wapo, ikapigwa ile nyumba pande zote, ile nyumba ikawadondokea mule ndani, wale watoto wakafia mule ndani. Unajua mpaka upepo unabomoa kuta na dari na kila kitu. Usio upepo wa kawaida. Ndani yake kuna nguvu ya ziada. Haleluya! Ndani yake kuna jambo. Huu ni ulimwengu wa roho, si hali ya kawaida. Upepo gani huu mpaka unabomoa nyumba imara namna hii, ukawadondokea watoto wakafa? Jamani, msiba sikia kwa mtu. Ndio maana Ayubu ilibidi anyoe nywele, akaanguka akalala chini, akasema Bwana ametoa, Bwana alitoa, jina la Bwana libarikiwe. Okay. Tena ilikuwa siku moja hao wana wa Mungu walipokwenda kujiweka mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao ili kujiweka mbele za Bwana. Endelea. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea tembea na huko na huko na humo. Mmeona alipozungukia familia ya Ayubu, huku na huko na huko. Anaweza kuzunguka, anaweza kutembea, anaweza kuzunguka zunguka, anaweza kutembea. Bado niko. Uhalali huu shetani joka ameutoa wapi kwenye hii familia ya Ayubu? Tuendelee. Bwana akamuuliza Shetani, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hakuna hata mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Naye hata sasa anashikamana na utimilifu wake, ijapokuwa ulinichochea juu yake ili nimwangamize pasipokuwa na sababu. Shetani akamjibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi, na yote aliyo nayo mtu atayatoa kwa ajili ya uhai wake. Shetani akasemaje? Ngozi kwa ngozi. Tuendelee. Lakini sasa nyosha mkono wako uguse mfupa wake na nyama yake, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama yeye yumo mikononi mwako, lakini tunza tu uhai wake. Tuendelee. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana, akampiga Ayubu na majipu mabaya tangu wayo wa mguu hata utosi wa kichwa chake. Rudia tena. Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana akampiga Ayubu na majipu mabaya tangu wayo wa mguu hata utosi wa kichwa chake. Mwili mzima alipatwa na majipu, yani majipu yalikuwa mwili mzima, kila kona, kwenye macho, kwenye kichwa, kwenye masikio, kwenye uso, kwenye pua, kwenye mdomo, majipu ya mdomoni, majipu ya nje, majipu kwenye mdomo. Ayubu alipigwa mwili mzima.
kuanzia kichwani mpaka kwenye mguu. Huyu joka si kwamba tu aliiba zile mali za Ayubu akaua na watoto, aligusa na mwili wa Ayubu kwa majipu. Mahali anapoonekana kuna wakati amekuja na magonjwa mabaya na maradhi mabaya. Tuendelee. Naye akashika kigae cha kujikunia akaketi majivuni. Endelea. Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Mkufuru Mungu ufe. Huyo ni nani? Mke wake. Kwa hiyo nyoka alizungumza ndani ya yule mama. Haleluya. Twende. Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu, nasi tusipate na mabaya? Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake. Tuendelee. Basi walipoinua macho yao wakiwa bado mbali, wasimtambue, wakainua sauti zao na kulia, kila mmoja akararua joho lake, wakarusha mavumbini juu ya vichwa vyao kuelekea mbinguni. Hawa ni wale rafiki zake na Ayubu. Tuendelee. Kisha wakaketi ardhini pamoja naye muda wa siku 7 mchana na usiku, wala hapana mmoja aliyenena naye neno lolote, maana waliona ya kuwa mashaka yake aliyo nayo, mashaka ulio nayo, mashaka walio nayo ni makuu mno. Hii si hali ya kawaida kwa sisi ambao Mungu ametupa neema ya kusikiliza watu wengi wenye shida nyingi. Mimi nimesikia mambo ya watu magumu, lakini naanza kumuuliza, niambie ndoto. Ni siku hizi wanaanzia kwenye ndoto. Niambie ndoto, utasikia zile ndoto, utasikia ndoto za hili joka za kutosha. Tena alizoanza nazo kwenye utoto, shule ya msingi, sekondari, anaolewa, anaoa, anazaa watoto, haziondoki. Ghafla anaporomoka kama alivyoporomoka Ayubu. Naona haya maporomoko yenye uchungu mzito, kwamba tayari mtoto ameshazaliwa, ameshakuwa tayari, maono yamekuwa. Yule joka ndiye akaanza kushambulia. Kuna wakati huyu joka anakuacha tu, unaenda, unajenga, unazaa, unasomesha, wanapata masters zao, wanafika chuo kikuu, unafurahi, unafurahi. Umshambulie yule nyoka. Kuna nyoka huwa wanakaa tu wametulia. Saa imefika ya mavuno, anaporomoka kama Ayubu. Naongea na mtu hapa. Mstari unaofuata, baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake na kuilaani siku yake. Hapa ndio tunaanzia sasa. Baadaye Ayubu alikuja kuonyeshwa, alikuja kuambiwa kwa nini yule shetani ana uhalali. Ayubu akaanza kuilaani siku yake. Siku ipi? Tuendelee kidogo. Ayubu akajibu na kusema, na ipotelee mbali siku ile niliyozaliwa mimi, na ule usiku uliosema mtoto wa kiume ametungishwa mimba. Siku aliyotungiwa mimba, siku hiyo na iwe giza, Mungu asiiangalie toka juu, wala mwangaza usiiangazie. Alianza kuomba hapo. Ishikwe na giza, giza tupu kuwa yake, wingu na likae juu yake, chote kiifanyacho siku kuwa giza na kitiishe. Tena usiku huo na ushikwe na giza kuu, usihesabiwe katika siku za mwaka, wala kutiwa katika hesabu za miezi. Tazama, usiku huo na uwe tasa, wala isiwe ndani yake sauti ya shangwe. Na waulaani hao waulaanio mchana, hao walio tayari kumwamsha huyo Lewiathani. Weka pause. Aliamsha Lewiathani kwa sadaka na ibada, siku aliyotungiwa mimba, siku aliyozaliwa mtoto wa kiume, na walijua ni wa kiume. Ndio maana watoto wa kiume kuna wakati wana vita kubwa. Huyo Lewiathani ni nani? Kitabu cha Isaya. Lewiathani ni nani? Kwa nini alikuwepo siku Ayubu anatungiwa mimba?
Uhalali wake aliupatia wapi? Siku aliyotungiwa mimba tumboni mwa mamaye. Ningejuaje na sikuwepo? Sikuwepo, anajua yeye na baba. Lewiathani, kitabu cha Isaya, Isaya sura ile ya 27. Isaya sura ile ya 27 mstari wa kwanza. Tumuone Lewiathani. Lewiathani ni nani? Tusome ubaoni. Katika siku hiyo Bwana kwa upanga wake ulio mkali, ulio mkubwa, ulio na nguvu, atamwadhibu Lewiathani, nyoka mwepesi na Lewiathani, nyoka yule mwenye kuzongazonga, naye atamuua yule joka aliye baharini. Lewiathani ni majoka. Nyoka wa bibi, nyoka wa babu, majoka ya familia, majoka ya waganga. Nenda kwenye ule uhalali, yalikuwepo siku anatungiwa mimba. Yamkini labda wakati mama anaolewa kuna mila zilifanyika. Huyu nyoka kwa nia na uhalali na mtoto wa kiume anaitwa Ayubu. Siku iliyotungiwa mimba, siku iliyozaliwa, angalia uhalali alio. Ndio maana Mungu akawa anamwambia shetani, mbona vyote alivyo navyo viko katika uwezo wa mikono yako? Unakula tu udongo, mtoto kutokea tumboni. Vita ya yule joka ni kubwa. Kuna majoka yatamwacha mpaka anajenga, anaoa, anazaa, ana wingi wa ng'ombe, ana wingi wa kondoo, ana wingi wa nguruwe. Lile joka lina madai, ni vyangu sio vyake, na mwili wake nilikabidhiwa, ngozi yake nilikabidhiwa. Shetani akamwambia Bwana, ngozi kwa ngozi. Wengi huwa mnasomaga kitabu cha Ayubu mnafikiri Mungu ndiye aliyempiga Ayubu. Hapana, joka Lewiathani alimpiga Ayubu kwa majipu mabaya, kuanzia kichwani mpaka kwenye mguu. Magonjwa, magonjwa tangu linaonekana mwilini. Angalia hali aliyo nayo, figo zinafeli, sukari inayopanda tu haikai nomo, mara hiki mara hiki, mara macho mara masikio, kila mimba inaharibika. Nyoka, mmemuona huyu nyoka? Lakini Mungu, Biblia inasema hivi, Bwana kwa upanga wake ulio mkali, kama unaandika, Bwana kwa upanga wake ulio mkali, Bwana kwa upanga wake ulio mkubwa, Bwana kwa upanga wake ulio na nguvu atamwadhibu, maana atalipa adhabu joka lenye jina la Lewiathani. Haya majoka yana majina, lakini vita aliyokuwa nayo huyu joka alikuwa anaishi baharini. Atamuua yule joka aliye baharini, atamuua yule joka aliyeko kwenye ukoo, atamuua yule joka anayeonekana kazini, kwenye biashara, kwenye miili yenu, atamuua. Na anayemuua ni Bwana mwenyewe wa majeshi. Maana yake ghafla Bwana akaingilia kati. Hatuoni watumishi wengine wameandika baada ya Ayubu, tunaona Isaya ndiye anakuja kupambana na joka linalomtesa Ayubu. Watumishi wengine hawakulielewa hapa, hakuna ameandika. Kaja kufunuliwa Isaya. Mapigo ya Ayubu ni hili joka. Tungeongea lugha ya kawaida, Ayubu alimtafuta mtumishi wa Mungu anaitwa Isaya, akaenda akamwambia Isaya, mimi nimepata na mapigo makubwa, mifugo yangu, ng'ombe, punda, watoto, angalia nina majipu mwili mzima. Ayubu alipokuwa anamtazama akaliona joka linaitwa Lewiathani, akauliza tunaishughulikiaje? Bwana akamtokea akamwambia, nikabidhi mimi hiyo vita, nitamuua huyu joka, na makao yake yako baharini. Liko baharini, lakini linafanya kazi ndani ya nyumba ya Ayubu. Lilikuwa linatembea tembea, linazunguka zunguka huku na huko na humu. Hivi mnaombaga kweli watumishi wa Mungu? Ukiona umepigana nalo bado lipo, ukumwambia Bwana aliue. Mwambie Bwana aliue. Nitayainua macho yangu nitazame milima, Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Mwite Bwana kwa upanga wake akusaidie kumuua huyo nyoka. Huu ni mpambano, na huo wale waliokuja kuua wale watumishi na wao walikuwa na ukali wa upanga. Lakini tofauti iko hapa, upanga wa Bwana ni mkubwa, una nguvu, una uwezo wa kukata kuwili. Atamuua huyo joka, atamuua huyo joka. Naongea na watu hapa, kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Mimi nikawa najiuliza maswali leo wakati namsoma Ayubu. Hivi kwa nini Ayubu hakuambiwa mapema? Kwa nini nisiwe nimemuua kabla sijajenga? Kwa nini ameniacha nimejenga? Kwa nini amemwacha akazaa? Kwa nini mpaka na wingi wa mifugo alafu lenyewe ndio linadai mali ni za kwake? Lina madai, lina madai na mashtaka. Kupitia damu ya Yesu tunao ukombozi katika neema yake na wingi wa msamaha wa dhambi. Damu ya Yesu peke yake ndio itaondoa ule uhalali. Si tu itaondoa uhalali, yule nyoka lazima afe. Huyu nyoka lazima afe. Kuna wakati Biblia inasema usiuzuie upanga wako kumwaga damu. Ukiuzuia utapata laana. Mimi kwa nafasi yangu nimemwambia Yesu, nitakuwa nautumia upanga huu mara kwa mara ili nisipate laana, lakini nitamuua joka, wana wa majoka, uzao wa joka, kizazi cha huyo joka na watenda kazi pamoja naye. Angeshtuka Ayubu mapema. Mfano wa Ayubu ni mfano wa watu mnaonisikiliza sasa hapa na hapo mlipo. Cheki maisha yako. Huyu nyoka kwa kwenye mfano wa Ayubu ni wa ajabu sana. Aliwaacha mkapata mali, akaja kuchukua. Na anaonekana siku ya Ayubu alikuwa anatungiwa mimba siku aliyozaliwa. Kulikuwa kuna mambo yanaendelea, kuna watu walimwamsha, manake walitoa sadaka, walifanya ibada, kuna mikataba, kuna maagano, kuna uhalali wake katika ulimwengu wa roho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya tena. Tumia huo upanga wa Bwana kupambana. Nikupe mistari miwili mitatu ya huo upanga alafu niombe. Yeremia 47 mstari wa 6. Yeremia 47 mstari wa 6. Bado kidogo taingia maombi. Yeremia 47 na ule mstari wa 6. Pambana, pambana. Hii si hali ya kawaida. Yeremia 47 na mstari wa 6. Biblia inasema, e upanga wa Bwana, siku ngapi zitapita kabla hujatulia? Ujitie katika ala yako, pumzika, utulie. Maanake ule upanga hautatulia mpaka umemaliza kazi yake. Sema amen. Yeremia 25 mstari wa 31. Yeremia 25 mstari wa 31. Bado kidogo nitaomba. Yeremia 25 mstari wa 31. Yeremia 25 mstari wa 31. Biblia inasema, mshindo utafika hata mwisho wa dunia, maana Bwana ana mashindano na mataifa, atateta na watu wote wenye mwili, nao waovu atawatoa wauawe kwa upanga, asema Bwana. Atayatoa yale majoka na utendaji kazi wake na watumishi wake watauawa kwa upanga, lakini atateta nao. Hataacha kuteta nao, atateta nao, atashughulika nao. Hawajawahi kuona Mungu anaingia kwenye maskani yao. Leo Mungu ataingia kwa wachawi. Leo Mungu wako ataingia kwa waganga wa kienyeji wa kutesao. Atateta nao, atateta nao, atashughulika nao. Haleluya, haleluya. Ezekiel sura ile ya 30 mstari wa 6.
Ezekiel sura ya 30 mstari wa 6. 30 na ule mstari wa 6. Biblia inasema Bwana asema hivi, nao pia wanaoitegemeza Misri wataanguka, na kiburi cha uwezo wake kitashuka. Toka Migdoli hata Seweni wataanguka ndani yake kwa upanga, asema Bwana. Wataanguka ndani ya madhabahu zao hizo hizo walizo nazo kwa upanga. Haijalishi yuko wapi, atadondoka, ataanguka kwa upanga wa Bwana ulio mkali, ulio mkubwa, ulio na nguvu. Kumbuka yule joka Lewiatani ni nyoka mwepesi mwenye kuzonga zonga, yani ni mwepesi kuingia mahali, anaingia na kutoka, anaonekana na kupotea, ni mwepesi, amekuzonga zonga. Ndio maana mgeni, mwalimu, mbona mimi naotaga nyoka amenizonga zonga mwili mzima? Kama umezongwa zongwa, ndio sio tu kwamba unazongwa zongwa kawaida, utazongwa zongwa kama Ayubu. Yaliyomkuta Ayubu, angalia yanavyokukuta na wewe. Mstari mwingine, Ezekiel 32 mstari wa 31. Ezekiel 32 mstari wa 31. Ezekiel 32:31. Farao atawaona naye atapata faraja juu ya watu wake, umati wake, umati wote. Na Farao, jeshi lake lote waliuawa kwa upanga, asema Bwana Mungu. Ukiangalia wakati wana wafuatilia wana wa Israeli wanavuka kwenye ile bahari, hukuona ule upanga, lakini Biblia inaniambia hivi, kulikuwa na upanga wa Bwana uliowaua wale watu. Wamisri mnaowaona hamtawaona tena. Sema ameni yenye ushindi. Isaya 66 mstari wa 16. Tumia sana hii mstari. Adui anayekufuatilia nyuma yako, kama ambavyo jeshi la Bwana lilifuatiliwa, auawe kwa upanga, majoka yaliyo nyuma, yaliyo ndani, yaliyo mbele. Isaya 66 mstari wa 16. Kwa maana Bwana atatoa hukumu kwa watu wake kwa moto na kwa upanga wake, nao atawaua, na Bwana watakuwa ni wengi. Kwa Biblia ile ya kawaida kwamba watakaouawa na Bwana siku hiyo watakuwa ni wengi, kile Kiswahili chetu cha kawaida. Atawaua kwa upanga na kwa moto, na watakaouawa siku hiyo watakuwa ni wengi. Sema amen. Yaani leo majoka na wana wa majoka, haijalishi wingi wao, yakiwa yanakufa yale majoka, na wenye majoka nao wanakufa. Sema amina, amina, amina. Mstari wangu wa mwisho, Zaburi ya 17 mstari wa 13. Niwaombe praise wasogee hapa mbele. Zaburi ya 17 mstari wa 13. Biblia inasema, inuka e Bwana, umkabili, umwangushe kwa upanga wako, uniokoe nafsi yangu na mtu mbaya. Tungekuwa tunaomba kama Ayubu, Baba uokoe ngozi yangu, ponya maisha yangu, niondolee majipu. Lakini ibidi Mungu aambiwe inuka. Jamani, mwambieni Mungu ainuke kinyume nao, ainuke apigane vita, ainuke awashambulie, ainuke awaue kwa niaba yetu, ainuke ayaondoe kabisa. Baba ainuke, ainuke Mungu wa mbingu na nchi. Haleluya, haleluya tena, amen. Saa ya maombi imefika. Mgeukie jirani yako, mwambie saa ya kuomba kwako imefika. Pambana, tumia damu ya Yesu. Panga wa Bwana unao. Pambana na huyo joka na watoto wake na kizazi chake. Leo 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 lazima afe, lazima ninamuua sasa kwa jina la Yesu. Tusimame. Unaweza kutenda,
Unaweza kufanya yaliyo Magumu, unaweza Yesu, unaweza kufanya, unaweza kutenda yaliyo magumu, unaweza Yesu, unaweza,
Unaweza kufanya,
unaweza,
unaweza kutenda
yaliyo
makubwa,
unaweza, unaweza, unaweza,
unaweza kufanya,
unaweza, unaweza,
unaweza kutenda
unaweza yaliyo magumu, yaliyo magumu, unaweza, unaweza, unaweza,
unaweza kufanya,
unaweza, unaweza,
unaweza kutenda
unaweza yaliyo, yaliyo, Bwana wewe, Yesu wewe, sema unaweza, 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 yaliyo, yaliyo, Bwana waweza, Yesu waweza, say unaweza, unaweza, Yesu waweza, Yahweh waweza, yaliyo, Bwana yaliyo, Yesu yaliyo, Bwana yaliyo, wewe waweza, wewe waweza, Yesu waweza, Yesu waweza, yaliyo, yaliyo, unaweza, unaweza, Bwana waweza, unaweza, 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 nakuamini wewe, nakuamini wewe, nakuamini wewe, nakuamini wewe, Baba waweza, unaweza, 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 yaliyo, yaliyo, Yesu, Bwana waweza, Yesu waweza, nakuamini wewe, nakuamini wewe, oh, yaliyo, yaliyo, Yahweh, Yahweh.
Twende mbele za Mungu na toba. Baba, Baba, Ayubu angelijua mapema, angelipambana naye Bwana. Katika ulimwengu wa roho kuna Mambo mengi sana yamefichwa kwenye maisha yako, maisha ya watoto wako, maisha ya familia. Oh, huyu joka Lewiatani alikuwepo siku anatungiwa mimba, tena walimuamsha kwa sadaka, taratibu za mila na yale maagano. Nami ninasimama, ninaomba toba, ninaomba rehema. Mahali hayo majoka yalikuwepo yana madai kwenye uchumi wako, yana uhalali na watoto wako, yana uhalali na wanafamilia, yana uhalali na uzao wako, yana uhalali na uchumi wako, yana uhalali na kanisa lako, yana uhalali na ngozi yako, yana uhalali na maisha yako. Endelea, fungua kinywa chako, omba. Hata kama unasikia kulia, lia huku unaomba. Usiache kuomba. Ndio maana Ayubu baadaye aliinuka akaanza kuomba, akaambiwa na chanzo chake. Mali za Ayubu ziliisha, watoto wote 10 wakafa, ng'ombe na kondoo waliibiwa, lakini wale wafanyakazi wa mifugo waliwaua. Baba rehemu, Baba samehe wazazi wetu, baba na mama wa Ayubu, babu na bibi wa ukoo wa baba wa mama, alikoolewa, alikooa, wazee wa mila na ibada za miungu ya kifamilia. Majoka yana uhalali, miungu ya makabila mbalimbali tunayotoka, nyumba tunazotoka, vijiji tunavyotoka, maeneo tunayotoka, siku aliyozaliwa, miezi 9 tumboni mwa mama, siku aliyotungiwa mimba. Andarabakandiribobo, andiribakanderebesa, andarabandira bakaya, amandarasidiribokoria. Damu ya Yesu inasafisha, damu ya Yesu inatakasa, damu ya Yesu inatusamehe, damu ya Yesu inamuondolea uhalali, damu ya Yesu inamuondolea malango yake, damu ya Yesu inamuondolea njia yake. Kwa nini anakutesa namna hii? Ribandarabasaka andarabasakandiliboko andarabasaka. Uhalali wa kuingia ameupata wapi? Uhalali wa kutembea tembea kwenye maisha yako, kazi yako, ameupata wapi? Uhalali wa kuingia ingia ameupata wapi? Uhalali wa kuzunguka zunguka namna hii ameupata wapi? Oh Baba, oh Bwana Yesu, hurumia watoto wako. Angalia ile familia, angalia maisha ya baba yule, angalia maisha ya dada yule, angalia maisha ya familia ile. Yakini inafanana na ya Ayubu, inafanana na ya Ayubu, inafanana na ya Adamu na mkewe. Mandaramosa indiri baba baba yana andarabasakaraba. Uhalali wa ibada zao, uhalali wa matambiko yao, uhalali wa miungu yao, uhalali wa sadaka walizotoa tusizozijua, tunazozijua, tunazozikumbuka, tunazozikumbuka. Andiribokoria, andirimasaya, andarabasa, oriandira, andarabakoro, andiribo, yandaraba, andirimanda, andarebekoria, andarabasaya, amandira basira, amandarabako, amandira basaka, amanderebesira.
Upepo ulikuja ukaingia kwenye ile nyumba ya kaka yao mkubwa, ile nyumba ikabomoka, ikawaangukia watoto wa Ayubu, wakafa kifo kibaya. Hicho ni kifo kibaya. Shetani alimpiga Ayubu kwa majibu mabaya, kwa majibu mabaya, kuanzia kichwani mpaka kwenye miguu. Itarabakoria eterebesaya na muondolea uhalali wake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Uwezo alio nao, mamlaka aliyo nayo, miungu aliyo nayo, majoka ya ukoo, majoka ya makabila, majoka ya bibi, majoka ya babu, mamizimu, mamizimu ya ukoo, majoka ya waganga, majoka ya washirikina, majoka ya watu wabaya, na yaondolea uhalali wao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Madarabakoria, Endirimashaina, Madarabakosaka, Madelebeshikiriba, Mandirimasaida. Baba, kwenye hiyo familia, kwenye ndoa yake, maisha ya wazazi wetu, maisha ya ndugu zetu wa kuzaliwa, mume wako, watoto wako, aina mbalimbali ya mafanikio uliyo nayo. Rama shakaraba katarabosaka madiribosika madiribosaka mandaramasira. Achia, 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 achia. Endelea, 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 usinyamaze. Aramandarabosa, Kiriandarabasaka, kiriandarabasaka. Beba mzigo wa familia, beba mzigo wa ndoa yako tena, beba mzigo wa kanisa lako tena, beba mzigo wa watoto wako tena, beba mzigo wa ukoo wako tena, beba mzigo wa kabila lako tena. Omba, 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 omba. Wazaliwa wa kwanza, watoto wa kiume. Aramandarabako, eshekerebesapa, makadira mapaya, mamandarabakoinda, mamajiribokoria, mamashikiribapapa, mamajirabakaya, emenderebesiriandarabakaya. Darababasika, darababasika, darababashaka, darababakoria, darabakirabakara. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Shetani alikuwa muuaji tangu mwanzo. Roho ya mauti, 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 roho ya kuibiwa, roho ya mateso, roho ya uharibifu. Endelea, endelea. Roho ya mauti, roho ya uharibifu imeingia kwenye familia ya Ayubu. Roho ya kuibiwa imeingia kwenye hiyo familia, na yaangamiza majoka, wana wa majoka, watoto wa majoka, kwa upanga, kwa upanga, kwa upanga wa Bwana, kwa upanga wa Bwana, kwa upanga wa Bwana. Majoka yote, wana wa majoka, watoto wa majoka, kizazi cha huyo nyoka, majoka ya ukoo.
Wa kiume kwa majina yao. Achilia upanga wa Bwana, peleka upanga wa Bwana. Bwana wa majeshi, ingia sasa, nenda sasa kwa watoto wake, wasiangamie, wasife kama watoto wa Ayubu. Upanga wa Bwana ulio mkubwa, ulio na nguvu, kaliandarabasaka, huyo joka tunamuua kwenye biashara, watoto wako kwa majina yao, wazazi wako kwa majina yao, ndugu wa kuzaliwa kwa majina yao, kwenye miguu, kwenye moyo, ndani ya tumbo, ndani ya figo, ndani ya ngozi, ndani ya kanisa, ndani ya miguu, ndani ya biashara, ndani ya magari, mipango yako yote ya mafanikio, huyo joka tunamuua, anaonekana kwenye mito, kwenye misitu, kwenye ardhi. Majoka ya wachawi, majoka ya waganga, majoka ya washirikina, tunayaua
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Umepewa mamlaka na Bwana, uachilie huo upanga wa Bwana kwenye hayo majoka yaliyokuwa yanakutesa, yanakugandamiza. Watoto wameteseka, ndoa imeteseka, uchumi umeteseka kwa ajili ya huyo joka. Leo achilia upanga wa Bwana upite juu yake, upite juu yake na ufalme wake wote na mamlaka yake yote na kiti chake cha enzi. Leo kinaporomoka, leo kinaporomoka. Tunaachilia upanga wa Bwana jioni ya leo kwenye ardhi ya Tabata, kwenye hayo majoka yaliyokuwa yanatutesa, yaliyokuwa yanatutesa kwa muda mrefu. Tumeteseka na watoto wetu na ndoa zetu, familia yetu, uchumi wetu, hatua zetu. Oh, tunaachilia upanga wa Bwana, upanga wa Bwana, upanga wa Bwana, upanga wa Bwana upite kwenye mashimo walikojificha, upite kwenye kona wanakojificha, upite kwenye makaburi, kwenye makao yao. Upanga wa Bwana tunaachilia kwenye ardhi ya Tabata, kwenye nyumba hadi nyumba, kwenye mitaa yote, vitongoji vyote, vijiji vyote, tunaachilia upanga wa Bwana usimikwe Tabata, uharibu makao ya huyo joka na kazi zake na ufalme wake na nguvu zake na enzi yake inaharibiwa na upanga wa Bwana. Raboko rimandarabasaka riandarabasaka, upanga wa Bwana unapita, unakata, unaharibu, unaangamiza. Upanga wa Bwana, upanga wa Bwana unapita kwenye hiyo ardhi.
Omba, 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 omba.
Hautachagua, hautachagua, hautachagua huyu ni nani, ili mradi alishirikiana na yule joka. Leo wanaangamizwa na wachawi wao na waganga wao na washirikina wao na matambiko yao na maagano yao na vyote walivyo navyo, vyote vinaangamia kwa upanga wa Bwana unasimama juu yao kwa jina la Yesu.
Angamiza, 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 angamiza. Anauawa huyo joka, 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 anaangamia huyo joka, anakufa huyo joka, anauawa huyo joka, anakatwa, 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 anakatwa.
Kwa jina la Yesu. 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 Toka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Mwili wake, kifua chake, mwili wake, aliyekutesa, aliyeleta magonjwa, aliyeleta laana, aliyeleta balaa, aliyeleta mauti, aliyeleta msiba, tunamuua jioni ya leo kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Shantabo ribosu.
Sikilize kidogo, sikilize kidogo. Sema jioni ya leo, Bwana wa majeshi,
Jioni ya leo, Bwana wa majeshi,
nisaidie sasa
nisaidie sasa
kama ulivyomsaidia Ayubu,
kama ulivyomsaidia Ayubu,
ukaliua lile Joka.
Kamuua yule joka.
Jioni ya leo.
Jioni ya leo.
Nisaidie na mimi.
Nisaidie na mimi.
Yaue majoka yote.
Yaue majoka yote.
Mahali yaliko.
Mahali yalipo.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Endelea, endelea, Bwana wa majeshi.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Anaingia kwenye hiyo familia.
Kwa jina la Yesu.
Anaingia kwenye huo ukoo.
Kwa jina la Yesu.
Anaingia mahali pake.
Kwa jina la Yesu.
Anamuua huyo joka.
Kwa jina la Yesu.
Anamuua huyo joka.
Kwa jina la Yesu.
Anatusaidia.
Kwa jina la Yesu.
Anatusaidia.
Kwa jina la Yesu.
Endelea.
Ndio, ndio, ndio. Anakusaidia, anatusaidia, anatusaidia, anatusaidia leo mahali ambapo tulipokuwa tumeshindwa kumuua yule joka. Jioni ya leo Yesu anatusaidia, Yesu anatusaidia, Yesu anatusaidia. Anaingia mahali palipoingilika, anaingia mahali pasipoingilika. Uliposhindwa wewe, Yesu leo anasimama kama Bwana wa vita, anapambana na yule joka, anapambana na yule joka. Joka anauawa, joka anauawa, joka anauawa, joka anauawa, anaondolewa kwenye maisha yako leo, anaondolewa kwenye makao yake alikokuwa limikishwa na waganga wa kienyeji. Leo anatoka. Bwana wa majeshi anatusaidia kupigana hiyo vita. Mwambie Yesu, ingia leo, nisaidie, nisaidie leo, nisaidie leo, nisaidie leo. Pambana na huyo joka, Bwana wa mabwana, pigana na huyo joka. Wewe ni nyoka wa shaba, piga majoka yote, piga majoka yote, piga majoka yote, majoka ya waganga, ya wachawi, ya washirikina, ya mila na desturi, ya watu waliobaya. Piga, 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 piga. Anapigwa joka, anapigwa joka, anapigwa joka, anapigwa joka, anapigwa, anapigwa, anapigwa. Yesu anaingia kazini, anatandika, anapiga, anakata, anaua joka, linatoka, linaondolewa, linang'oka, linakuachia. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Robosi.
Robo shikarabasaka. Sikilize tena kidogo. Sema, Bwana Yesu, nisaidie kuyaua majoka ambao ni wachawi, waganga, washirikina, mamizimu ya ukoo Leo hii nisaidie kuyaua,
Bwana Yesu, washirikina na mizimu ya ukoo. Leo hii nisaidie kuyaua,
nisaidie kuyaua sasa,
nisaidie kuyaua sasa, kwa jina la Yesu, kwa mkono wa Bwana.
kwa jina la Yesu, kwa upanga wa Bwana, Hayo majoka yanaua, yaambie leo Bwana wa majeshi anawaua majoka ambayo ni wachawi, wakutabishao, wakuchezeao, majoka, Bwana wa majoka, watoto wa majoka, huyo joka anayaua Anawaua, anawaua ndani ya familia, ndani ya ukoo, kwenye biashara, shuleni kwa watoto, kwenye kaa mnaotoka, familia mnazotoka, makabila mnayotoka, huyo joka Bwana anakuua leo, anakuua leo.
Kwa jina la Yesu. Yanauawa, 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 anayaua yote kwa jina la Yesu. Anaua, anayamaliza, anayateketeza kwa jina la Yesu, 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 anakuua leo, anakuua leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu, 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 yanauawa kwa damu ya Yesu.
Mamlaka yako, ufalme wako, magonjwa yako, laana yako, mateso yako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Anakufa leo, Bwana ondolewa, anakufa leo, leo anaondoka, leo anakufa kwa mkono wa Bwana, kwa nguvu za Bwana, kwa uwezo wa Bwana, kwa upanga wa Bwana, kwa damu ya mwana kondoo. Leo joka na uawa, leo joka na uawa, leo joka na uawa, leo joka na uawa. Anatoka, anatolewa kwa nguvu za Bwana, anaondolewa kwa jina la Yesu.
Sikilize tena.
Sema kwa nafasi niliyopewa,
Kwa nafasi niliyopewa,
mamlaka niliyopewa,
mamlaka niliyopewa,
nimeketishwa pamoja na Yesu
nimeketishwa pamoja na Yesu
katika ulimwengu wa roho.
katika ulimwengu wa roho.
Niko juu ya wachawi,
Niko juu ya wachawi,
niko juu ya waganga wa kienyeji, niko juu ya wanaonitaabisha,
niko juu ya waganga wa kienyeji, niko juu ya wanaonitaabisha,
niko juu ya mamlaka yao,
niko juu ya mamlaka yao,
niko juu ya majoka yote,
niko juu ya majoka yote,
wana wa majoka, watoto wa majoka, kizazi cha huyo joka.
wana wa majoka, magonjwa ya majoka, vizazi vya majoka.
Kuanzia sasa, majoka yote yaliyokuja na magonjwa,
Kuanzia sasa, majoka yote yaliyokuja na magonjwa, ninakamata
ninakamata upanga mkubwa ulio na nguvu, ulio na uwezo, na yaua majoka, na yakata, na yachinja yanayotembea tembea, yanayozunguka zunguka kwenye maisha yetu.
upanga mkubwa ulio na nguvu, ulio na uweza, nayaua majoka, nayakata, nayachinja yanayotembea tembea, yanayozunguka zunguka kwenye maisha yetu.
Sasa hivi upanga wa Bwana, fanya vita, fanya vita yanayoonekana, yaliyojificha, fanya vita, fanya vita.
Sasa hivi upanga wa Bwana, fanya vita, fanya vita yanayoonekana, yaliyojificha, fanya vita, fanya vita
Endelea, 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 uambie upanga wa Bwana, fanya vita
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fanya vita, fanya vita, fanya vita. Uambie upanga wa Bwana uko tayari kwa ajili ya kufanya vita. Unasubiri neno lako, unasubiri sauti yako, unasubiri mamlaka yako ndani yako iliyoachiliwa na Bwana. Achilia huo upanga, achilia huo upanga, ufanye vita na huyo joka na waganga wake na washirikina wake na matambiko yake na magonjwa yake na kila alichokibeba kwenye maisha yako akaingiza kwenye familia yako. Waambie upanga wa Bwana jioni ya leo, fanya vita na huyo joka na falme zake zote na mamlaka zake zote. Fanya vita, fanya vita, fanya vita, fanya vita. Upanga wa Bwana unapita, unafanya vita, unakata, unaharibu, unaangamiza, unakata kichwa, unakata kiwiliwili, unakata mikia yake. Upanga wa Bwana unatembea, unapita kwenye ardhi, unapita kwenye mbingu, unapita kwenye vichaka, unapita makaburini, unapita vichochoroni, unakata, unakata, unakata kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Naenda kuondoa roho ya mauti. Alipoingia kwenye familia ya Adamu, mauti iliingia. Ameingia kwenye familia ya Ayubu, kaingia na mauti. Sema kwa damu ya Yesu, wewe mauti na majoka yako, kwa damu ya Yesu, toka, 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 toka! Achia, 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 achia.
Achia, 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 achia. Endelea kusema achia, achia, achia kwa jina la Yesu Kristo. Wewe joka uliye na roho ya mauti na kutoa kwa jina la Yesu Kristo. Mauti ya figo, uliyeleta mauti kwenye familia, uliyeleta mauti kwa watoto, kwa jina la Yesu, panga Bwana unakutoa. Toka, toka, toa, toa hiyo mauti, toa hiyo mauti kwenye banda la ng'ombe, toa hiyo mauti, itoe hiyo mauti kwenye banda la kuku, peleka upanga wa Bwana uitoe hiyo mauti kwa jina la Yesu Kristo. Wewe joka uliyeleta mauti kwa jina la Yesu Kristo, toka, toka kwa jina la Yesu, toa kwa jina la Yesu Kristo. Mauti kwenye biashara, mauti kwenye uchumi, mauti kwenye mipango, kwa jina la Yesu Kristo. Upanga wa Bwana unashughulika na huyo joka, unashughulika na huyo joka na mauti yake, na mauti yake. Toka, toka, toka! Toa hiyo mauti kwenye familia, toa hiyo mauti kwenye shule ya mtoto, toa Kwa jina la Yesu Kristo tunaitamkia kutoka. Mauti toka, mauti toka, mauti toka, mauti toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka, toka. Chomoa hiyo mauti, chomoa hiyo mauti kwenye moyo, kwenye mwili, chomoa hiyo mauti, inatoka sasa. Bwana wa majeshi kwa upanga wake mkubwa unashughulika na huyo joka na mauti yake kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka mauti kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo inatoka, inatoka, inatoka hapo shambani. Toka roho ya mauti, toka kwenye mifugo, toka kwenye uchumi, toka kwenye biashara, toka, toka kwenye nafasi ya kazi. Mauti inaondolewa, mauti inaondolewa, inakusanywa, inatolewa, inakusanya, inatolewa, inakusanya, inatolewa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo tunaitoa, tunaitoa kwenye moyo, kwenye mwili, kwenye mifupa, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mauti toka kwa jina la Yesu.
Weka mkono mahali unapoumwa. Biblia inasema damu ya Yesu ina uwezo wa kumuondoa mahali pake. Akiwa anaondolewa mahali pake, na ule ugonjwa unaondoka mahali pake. Sema amen. Sema naiweka damu ya Yesu mahali napoumwa na wagonjwa walio ndugu zangu, walio marafiki zangu, naweka damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ewe mauti, ewe joka na ugonjwa wako, achia, toka, achia, toka, achia, toka. Haya, ondoa ugonjwa unaouma, ondoa, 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 ondoa. Utamkie, sema na hiyo kansa, sema na mifupa, sema na figo, sema na moyo, sema na ngozi, sema na damu, tumbo la uzazi, sema na macho, ondoa magonjwa.
La Yesu. Endelea kuondoa, endelea kuondoa ndani ya mifupa, endelea kuondoa kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu, toka. Huo ugonjwa tunautoa, tunautoa kwenye tumbo la chakula, na toa huo ugonjwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toa, toa kwenye kizazi, toa hiyo mauti, toa huo ugonjwa kwa jina la Yesu Kristo. Toa huo ugonjwa wa kisukari unaofutafuna familia nzima, utoe, toa kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwenye hii familia ugonjwa wa ukimwi kwa jina la Yesu Kristo. Huyo joka amekuja kwa sura tofauti tofauti za magonjwa tofauti tofauti, wengine macho, wengine mgongo, wengine miguu, wengine pingili za mifupa. Katika jina la Yesu anatolewa, anatolewa, anatolewa. Mtoe kwa jina la Yesu. Toa kwenye figo, toa kwenye moyo, toa kwenye damu, toa kwa jina la Yesu. Huyo joka anaondolewa, anaondolewa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Achia, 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 achia maisha yao. Toka, achia kichwa, achia tumbo, achia mikono, achia mgongo.
Chomoka, chomoka, chomoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Huo uvimbe unaondoka, hiyo laana inaondoka, hicho kidonda kinaondoka katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Ndio, ndio, kwa damu ya Yesu. Haleluya, kwa jina la Yesu.
Haleluya, haleluya. Kamata sadaka yako. Majoka na magonjwa yao yamekuachia katika jina la Yesu. Kamata sadaka yako. Tutaachilia sadaka hii iwe sadaka ya ulinzi. Mahali anapoingilia mlango wao na njia zao tutaweka ulinzi. Kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 3 mstari wa 24. Mwanzo sura ile ya 3 mstari wetu wa mwisho, tunaweka ulinzi. Wanapoingilia wasiingie tena. Mlango wao na njia yao, iwe kwenye mwili, iwe kwenye ardhi, popote ulipokuwa unamuona. Tumeona hapa alipoingia kwa Ayubu kilichotokea. Amen. Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 24. Biblia inasema basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeuka huku na huko.
Kuilinda njia ya mti wa uzima. Uliwekwa upanga wa moto, unaweza kugeuka geuka pande zote. Sema amina. Sema Bwana Yesu, hii ni sadaka ya ulinzi. Naachilia na neno hili la upanga wa moto unaogeuka geuka. Naweka sasa mahali anapoingilia mlango wake, kwenye njia yake, na uweka upanga wa Bwana na walinzi wa vita na malaika wa vita walinde maisha yangu, wailinde familia, walinde watoto wangu, walinde kila kitu nilicho nacho. Haya, endelea, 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 endelea.
Haya, tunaweka upanga wa Bwana. Tunaweka upanga wa Bwana utakaolinda njia zetu katika jina la Yesu Kristo. Endelea kumwambia Baba aweke ulinzi kwenye njia zako kwa jina la Yesu Kristo, kama ulivyowekwa kwenye bustani ya Eden ukalinda pande zote nne kwa jina la Yesu Kristo.
Omba, omba, omba.
Naweka upanga wa Bwana ulinde njia ya mafanikio yako, ulinde maisha yako, ulinde watoto wako, ulinde kila ulicho nacho kwa jina la Yesu Kristo.
Endelea kuomba, endelea kuomba
Tunaweka ulinzi, tunaweka ulinzi kwenye maisha yako kupitia sadaka uliyoishika kwa jina la Yesu Kristo, kama ulivyowekwa kwenye bustani ya Eden, katika jina la Yesu tumeuweka upanga wa Bwana kwenye njia zetu zote, njia ya kwenda shule, njia ya mafanikio, njia ya biashara. Tunaweka ulinzi, tunaweka ulinzi kwa watoto wetu, tunaweka ulinzi kwenye ndoa, njia ya ndoa yako tunaweka ulinzi. Weka ulinzi, weka ulinzi. Mwambie Baba, kwa sadaka hii naweka ulinzi, tunaweka ulinzi kila mahali katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Upanga wa Bwana wa moto unaogeuka geuka geuka pande zote, ulinde maisha yako, watoto wako na uchumi wako. Na huyo joka asiingie tena, wachawi wasiingie tena, waganga wasiingie tena, washirikina wasiingie tena, wana wa